Msijifanya mjaona Carlos Baleba ameingia Manchester United. Sisi hata Arsenal ikiwina tutaki kujua. Hii yetu ni nabamba bwana. Carlos Baleba kutoka Brighton itawakalia mbaya jameni. Niliwaambia utakuwa unaona Manchester United unatoka mbio. Sasa security iko tight. Sasa security iko tight kila game. Kila game lazima uone security hapa. Ni mbaya. Usiwezi smile. Sasa ni mbaya, itakuwa unapigwa taratibu. Tukishika Arsenal. Hii jezi Arsenal wanajua, lakini hatuna hii. Hii hatuna hii kwa hii season. Hizo uko na white na hiyo blue na hiyo red. Itakalia mbaya. Carlos Baleba hapo namba 6. Ai. Yaani hiyo midfield ndio tumefunga hivyo. Hiyo midfield ndio tumefunga hivyo. Sasa hivi kuna kila mtu. Left back Lewis Hall. Lewis Hall. You are next. You are next.
Fabrizio Romano, usidhani sisi ni Arsenali. Usidhani sisi ni Arsenali. Ati Baleba to Manchester United. Hiyo ujinga umefanya na Arsenal ati Guimares to Arsenal, Guimares to Arsenal one week ago. Ukafanya for 2 weeks. Ukiwadanganya Guimares to Arsenal, Guimares to Arsenal. Sasa umeanza Baleba to Manchester, Baleba to Manchester. No.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kama Baleba anakuja Manchester United, sema Baleba here we go. Here we go Baleba. No, oh, Manchester United send new bid. Manchester United send you 75 million. 70, send what? Be serious. If you want to sign Baleba, unaona unapigwa na Amorim. We are being beaten by Amorim. Watu wanacheka squad yetu. Sign Baleba if you want to sign. Where Fabrizio post kama deal is done. What are you? We are not Arsenal. Oh, send new bid. Do you think it's Guimares? Sisi si kama Arsenal hatujui. Oh, send bid for Rogers mpaka wakaiba. Unafikiria si ni yao? Wewe bana, acha ujinga wako. Post here we go. Kama post here we go for Baleba, stop posting. Nataka kusikia kuhusu Baleba. Shida.
Carlos Baleba to Manchester United. Here we go. It's done for the Cameroon midfielder to leave Brighton and join Man United. The dream is reality because Baleba wanted the move already one year ago, August 2025, and now everything agreed between the two clubs. The player already said yes to contract terms some time ago, and so Baleba will be the third midfielder after Andrey Santos and Youri Tielemans. Man United get one more for Michael Carrick, and it's Carlos Baleba. Here we go.
Carlos Baleba to Manchester United, here we go. Wow, Mungu asanti. Thank you so much God. Yaani Mungu ameona Coventry inauawa, akaona hakuna timu itasimamisha Arsenali, akaona ni Manchester United. Ametuletea Carlos Baleba at the right time. Premier League imeanza, Baleba kumbe ashaingia. Mlifikiria Baleba tutaongelea for how long? Huyu tuwezi ongelea, Baleba tunaongelea mara moja, Fabrizio ana confirm. Here we go. Congratulations, dream come true. Huyu jamani mkali kwa midfield, anashinda Declan Rice combined na Caicedo na Enzo Fernandez. Huyu anashinda midfielders wote, huyu Carlos Baleba. Mungu saidia asipate injuries. Mungu saidia kijana asipate injuries. Premier League is for Manchester United. Hata kama Arsenal wako on top of the table, bado Premier League is for Manchester United. Carlos Baleba is here, here we go. Yaani nimekuwa tunalia hapa ndugu yangu Coventry anauawa na Arsenal. Hata sijamaliza kulia, ndio hii machozi imefutwa. Imefutwa na Baleba. Machozi hata Arsenal wakishinda sasa hizi sina stress, wanapiga Coventry huku. Sasa kumbe hata Baleba ashafuta machozi. Lakini next season Arsenal hii kikombe si yenyu. Baleba shida.
Hizi ni gani naona kwa Fabrizio? Ati Baleba to Manchester United, here we go. Hizi ni gani naona kwa hata si ungengoja game ya Arsenal defending champion ishe ndio utangaze, Fabrizio. Uko na shida gani, Fabrizio? Hata nimekasirika na hii news sana. Unatupatia bado Arsenal inanipea furaha, tena unapatia mafans wa Manchester furaha aje? Inaanza aje? Anyway, huyu ni player mzuri mmepata Manchester.
To Manchester United is a here we go, man. Hii deal tumengoja, man. Hani kila saa tuko tu kwa Fabrizio, tunaangalia tu, tunaangalia tu. Lakini finally here we go, Carlos Baleba to Manchester United. Man. Man. Sasa left wing, left back. Huyo sasa ndo tunataka. Man U nakwambia tukipata left back, lakini sasa tuko sawa, man. Stress at least imepunguka. Sasa wakuje, timu yote ikuje sasa na walete mbili mbili. Tumesema hivyo. Kina Arsenal wananyonga watu huko, man. Wananyonga watu. Hey.
Carlos Baleba to Manchester United is a here we go done deal confirmed by Fabrizio Romano right now. Hey, Manchester United, if we can move this quick with Carlos Baleba, I want to see another signing of a left back. I want to see two more signings this summer. Because Fabrizio Romano has officially confirmed that Carlos Baleba to Manchester United is a here we go. The improved bid was agreed on after the first one was rejected and the player wanted to join the club, and he finally is at our club. Welcome home to the biggest club in the world. Welcome home to Manchester, Carlos Baleba. Now, I know people are going to say he's injured right now.
That's not an issue. He's only going to miss like 2 to 3 weeks and then he'll be back. We have Kobbie Mainoo that can play in that role. We have Andrey Santos that can play in that role. We got Youri Tielemans for a reason. We got Bruno Captain Magnifico Fernandes. This is what we love to see. We want to hear names whenever it comes to midfielders, and I'm finally able to say that we have these names when it comes to our midfield options. Welcome home to the Big Reds.
Ni rasmi kwamba makubaliano yameafikiwa kati ya timu ya Brighton na Manchester United kuhusiana na usajili wa mchezaji Carlos Baleba. Kwa hivyo Carlos Baleba atakuwa mchezaji wa timu ya Manchester United, na inaaminika kwamba Brighton wameruhusu raia huyu wa Cameroon miaka yake 22 kwenda pale Carrington kufanyiwa ukaguzi wa kiafya na baadaye kutangazwa kama mchezaji wa timu ya Manchester United. Kwa hivyo Carlos Baleba to Manchester United is a here we go according to Fabrizio Romano, na kila kitu kipo shwari kabisa. Sijui shabiki wa timu ya Manchester United unaweza ukasemaje kuhusiana na usajili wake Carlos Baleba ambaye kufikia sasa ndiye atakuwa mchezaji watatu wa kiungo cha kati na kutimiza ndoto za Manchester United kusajili midfielder watatu wakati huu wa kiangazi. Walimwandama sana msimu uliopita wakamkosa, na hivyo basi Carlos Baleba is a Manchester United player. Sijui unaweza semaje kuhusiana na ujio wake Carlos Baleba.
This is what I'm talking about. Baleba to Manchester United is the right type of signing and one that I was calling out all summer. It's all good and well signing Tielemans and Santos, but you need someone that's going to balance the midfield, and Baleba, for me, does that. It was a bare minimum for Ineos to bring in a player that I believe has got that energy to go up and down the pitch, that's going to be able to recover, it's going to be able to make sure that we can push up the pitch. It's going to give us a bit of energy in midfield that lacks athleticism. Let's be honest, Manchester United's midfield lacks athleticism. It gives you the technical ability. Mainoo, Tielemans, Santos are good on the ball, but they're not really good off the ball. And that's why, for me, signing Baleba gives you that edge. Now, people will say, oh, you got to praise Ineos. Now, it's a bare minimum. For me, the price sounds about right, 60 million in a market right now that I think is crazy. But Manchester United signing Baleba is the right type of signing. Last summer it was 100 million. Obviously, he hasn't played much last year, has got an injury, but we've got to get this over the line. This is a good signing. You're not going to see me underwhelmed because this, for me, gives us balance.
Hizi ni news gani nasikia? Yaani wakati sisi tunamenyana na Coventry, wakati tunamaliza Coventry, Manchester United wana announce deal ya inaitwa Carlos Baleba chini ya maji. Wana announce, yani hawakuwa wanataka to fully focus on Coventry. Walikuwa na expect to lose, walikuwa wanataka to lose hiyo game, to lose focus. Eh? Lakini hata kama wamejaribu kutuibia attention, wacha Manchester United wapatiwe flowers. For the first time napatia board ya Manchester United flowers kwa kufanya transfer in this manner. This is a bargain, by the way. I'm not gonna lie, this is a bargain. Because this is the same same market yenye tumeona Matheus Fernandes akienda Tottenham, mjamaa mwenye amekuwa na season moja EPL na hiyo season moja na ameperform, ameenda na 85 million. In the same same market yenye Manchester City are going to pay up to 85 million plus kwa player anaitwa Bouaddi kutoka Lille, player mwenye ako PL proven, haja match physicality. Eh? In the same same market ya kina Tonali wanaenda na 100, 90 plus. In the same same market, eh? Yenye anaitwa je, this other midfielder Elliot ameenda na 116. Manchester United wamepata bargain for only 65 point 55 million and 55 add-ons, because Fabrizio anasema, breaking news, Carlo Baleba to Manchester United, here we go, verbal agreement in place between clubs. Improved bid today after £65 million rejected. Player is set to join Manchester United because he only wanted Manchester United. Yeah, unajua the reason why bado pia nitawapatia credit is that, do you know that Brighton is the hardest team to deal with in the transfer market? Sisi tumeona venye wamekuwa wakigonga Chelsea, tumeona venye wamekuwa wakiuza maplayer wao, wamekuwa wakicost. Actually, I think this is the cheapest player waliuza apart from Trossard. Hapo Manchester United midfield yao, I think sasa Nilikuwa na complain about midfield ina lack some sort of physicality, but now with Carlos Baleba, physicality is back to Manchester United and I hope we ashine. Unless sasa Brighton watuambie wameuza hivyo throwaway price because walikuwa washaona aperform, because last season hakuwa ule Carlos Baleba mwenye ali replace Caicedo. Now Manchester United are ready for new season. Eh? We jua ni mbaya.
Big breaking news, Carlos Baleba to Manchester United. Here we go. Verbal agreement in place between clubs. Improved bid sent today after 65 million package rejected and player set to join the only club he wanted to join. Baleba, new Manchester United player very soon. Well, we knew it was going to happen, and there was some thought that it might happen tomorrow or yesterday. I actually said on the United Stand this morning that I thought it would happen today. We don't know what the fee is at the moment, but if it's £65 million package rejected, it's probably going to be around 70, isn't it? Maybe. Oh, I've just seen that Man City is sponsored by Durex. Plenty of jokes there. But look, yeah, Manchester United, Carlos Baleba, here we go. Done. We knew it was going to happen. We've got our three midfielders. What are your thoughts? Tielemans, Santos and Baleba as Man United's midfield three to go with Mainoo. Is that a midfield you can build a title race with? Is that a midfield to take Man United back to the top? Let me know your thoughts. But at least we do have our midfield trio done, and hopefully we can go and get a few more in as well.
Manchester United wana invest at the wrong position. Sahii shida ya Manchester United hata sio midfield, ni that defense. I think they're investing at the wrong position. Okay, if they're signing Baleba so that Baleba can come and solidify that midfield, ndio defense ikuwe sawa, I don't know. But me, I feel like wana invest at the wrong position. Anyway, kuna link iko hapo kwa bio, nataka watu wa join WhatsApp channel yangu. Huko kuna fomu, kama ni msee wa kuwekelea, huko ndio kuna fomu. Kuna link na nimeiweka hapo kwa bio. Nasema Manchester United are investing in a wrong, wrong, wrong position kabisa. Juu angalia breaking news from Fabrizio Romano. United are set to sign Carlos Baleba. Here we go, coming soon. Huyo ni official statement from Fabrizio Romano. Official proposal sent to Brighton this morning, over £75 million as package rejected but deal underway as per David Ornstein. Una get? New proposal prepared to close the agreement in the next 24 to 48 hours and bringing Baleba to Old Trafford next. It's happening. That's a big statement for Fabrizio Romano. Na maana nimeanza nikisema kuwa I think Manchester United are investing in a wrong position. Martinez, the Argentinian defender, huyu si player mwenye atakupigia season mzima ka ako sawa. Unaelewa? Nikiangalia Maguire saa hii si mtu wa kutegemea. Yoro pia, Yoro at the moment tena pia Heaven, they're not that reliable. Ndio mko na depth hapo kwa defend, but most of the people you are looking for are average. Mi nikaangalia, you could go, ukiangalia kuna good defenders wenye wako kwa market this time round wenye Manchester wanaenda kusign, but anyway, kama wana feel like the position to strengthen in midfield, it's okay, let them sign. Mi sijakata, wacha wa sign, which is a good thing pia.
Mikel Arteta umeninyima Lewis Skelly. Mikel Arteta umeninyima mimi Manchester United Lewis Skelly and is not for sale. Ni sawa, haina shida. No problem Mikel Arteta. Unataka kuwa na midfielders wangapi? Unataka kuwa na midfielders wangapi? Jana umesign Konsa, leo umekatilia Lewis Skelly.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni sawa, haina shida. Unataka kuharibia kijana talanta. You want to finish the talent of a young Manchester United kid, wonder kid.
My lord.
Wacha kijana akuja acheze Carrick ball. Unataka kijana akae bench pale Arsenal. Unamharibia career. We career yake is destroyed pale Arsenal.
Yeah?
Wacha kijana akuje, unakatilia. What is wrong with you Mikel Arteta? Na tuko na squad ulibeba ligi tuache. Unatutakia nini? Hizo hasira zako na Pep Guardiola usituletee sisi. Mlikuwa mnapigana na Pep Guardiola. Hizo hasira zako unatusainia ma players hapo, unatusainia ma player kila siku na unakatilia wengine, usituletee sasa sisi Mikel Arteta. Na wewe nikwambie Lewis Skelly next season umekataa kuja Manchester United. Utatubeg ukuje Man U, tutakubali. Utakuja ulie, guys, Manchester United sign me hata free, hata utucheze free tutakubali. Hata tutakubali. Mikel Arteta, Kaa na Lewis Skelly wenyu flop, atakuwa flop next season. Shida.
You haven't made a video about Baleba yet, Maddie. It's almost a here we go. Why you're not excited? Because we need to be honest about this signing. He's not going to be a difference maker, right? We're in all competitions. We want to win trophies. And yes, we needed a center mid, but we needed a better quality one. He doesn't have the attributes we need. We needed a Tchouameni, Vitinha, Rodri, that caliber. And you guys keep sending me high. All right, fine. We'll win the Carabao Cup. I'm not going to go crazy saying Premier League, but Carabao Cup, I thought we were going to win it anyways because we're getting revenge from last year and all that. We're going to win the Carabao Cup for sure, but we also need somebody who could win the ball. All right, fine. FA Cup. FA Cup, we could win the double. I mean, shoot, dribbling and defending. I don't want to gas him up. I don't want to gas him up, but those are two things we need in the center mid position. I think we could win a little double. You know what I'm saying? Oh, he's going to say they're going to win the treble. I'm not, because I'm sorry. I like Baleba, but he's not somebody you can... Don't tell me that. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. We're going to win the treble. Dribbling gets me a Carabao Cup. Defending like that gets me an FA Cup. And I'm sorry, with those passes and all that, that's getting me a treble. We win in the Premier League. And this is where I stop, right? Oh, he's going to say the Champions League. I'm not going to say it because if we wanted to win that, we needed a center mid who could also score goals. He can't do that. Baleba, amazing player. We're going to win the treble, but we won't be able to win the Champions League because he can't do it. He could score too? Nah, bro. He got everything. And he could do the Nani. Nani regen. He literally does everything. Look, he wins the ball. Don't tell me he shoots it. Do not shoot. No, he wins the ball again. He does everything. And against Man United, when did he score this? He purposely missed because he loves this club already and didn't want us to lose. I love this guy. Manchester United is winning the quadruple next season. What a signing. What a player. That here we go is going to hit different. Baleba's the real deal. He is the real deal.
Yeah.
Carlos Baleba to the great and glorious Manchester United is a here we go very soon. Yani Ineos, Manchester United signings tunafanya hizi siku ni signings za maana. Last season tukadeal na goalkeeping, tukafukuza Onana, tukadeal na attack, Benjamin Sesko, Matheus Cunha, Bryan Mbeumo, wachezaji wanakuja kucheza for the badge. Hii season mnaona tunadeal na midfield, Baleba ndio huyo, Tielemans, Santos wasaidiane na kina Mainoo na Bruno Fernandes. Tumebakisha tu hapo defense, hapo left back tukiletewa Lewis Hall hatuwezi kataa. Kama tulitoka namba 15 tukaingia namba 3, nini itatuzuia kubeba vikombe? Nataka tu mbili, Champions League na Premier League, ama Champions League na FA, ama Premier League na FA. Yani hii season ya vikombe tu. Manchester United signings only Premier League proven, wachezaji wanakuja kuchezea badge.
Man U haiwezi kosa surprises. Nilijua timu yangu haiwezi niangusha. Saizi tu ni one call. Tushapiga pale Brighton, kila kitu imesimama. Kila kitu imesimama na ni within 2 hours. Msikie here we go. Baleba ndo huyo amekuja. Msikie tu here we go. Baleba ndo amekuja. Huyo midfielder ni mkali mazee, ni mkali. Juu sasa tunajua lazima tubebe Champe, tubebe Carabao, tubebe FA. Yani itakuwa treble. Yetu itakuwa treble. Baleba. Baleba naye it's here we go. Na tuko na jazi ya blue. Alikuwa amezoea kuvaa blue. Si ndio hii blue yetu away? Si ndio hii blue yetu away? Itakaa mbaya mazee. Itakaa mbaya. Baleba, here we go. Here we go.
Niliwaambia msimu ujao kama kuna timu hivi sasa mnyama wa nyama kibinafsi naogopa ni kikosi kizima cha Man United. United hivi sasa wapo kwenye mazungumzo ya kumsajili mchezaji wa timu ya Cameroon, wanamuita Carlos Baleba. Baleba ni mwamba, Baleba ni jiwe, Baleba ni ukuta bwana. Kuingia pale Old Trafford msimu ujao United kupigwa labda picha na baridi, lakini hivi sasa mazungumzo yanaendelea tena, ni katika hatua za mwisho. Atakuwa akiingia pale Old Trafford.
I believe, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe, I believe. Are you a believer? No, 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 sorry, sorry. Are you a believer? I'm a believer. And so is Manchester United. Forget legs. How about an entire ecosystem instead? A man who doesn't just win the ball back, he repossesses it. Like a bailiff in boots. You thought you had time.
Baleba stole that ball carriers. How about a man who doesn't dribble? He levitates. And oh, guys, oh my God, oh my God. He's a lefty. Lefty. Bullet, bullet. Bomber, bomber. Carlos Baleba. Here we whoopsie. If you smell what Michael Carrick is cooking.
Amejibu maombi. Amejibu maombi. Anitendea Baba,
Amejibu kwa wakati.
Huyu Yesu.
Amejibu haja ya moyo.
Jamani Yesu.
Bana Hair Movers, be ready, nataka kuwapea shughuli. Nataka kuwapea shughuli ya kusafirisha player moja midfielder hatari kutoka pale Brighton mlete OT. This time player wa Brighton haendi pale Chelsea, hapana, anakuja Manchester United na si mwingine kijana Baleba. Kijana Baleba nataka mumsafirishe. Sijui mna charge ngapi? Itisheni hata kama ni mita 10. Sisi kama mafans tutachanga. Tutachanga mumsafirishe. Na hii deal ni ya within less than 2 hours. Mkae ready, yani simu isikae mbali, msiende mlale. Nyinyi kaeni tuned bana. Juu sahi Baleba ni madakika tu. Ni madakika tu, sikie here we go bana wewe.
Come on, bagiza, bagiza.